Ya leo ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amedondosha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu zikoje?
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni ya yes, mpaka mwishoni mwa msimu. Yeah. Ya leo ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amedondosha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu zikoje?
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni ya yes, mpaka mwishoni mwa msimu. Yeah. Ya leo ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amedondosha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu zikoje?
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni ya yes, mpaka mwishoni mwa msimu. Yeah. Ya leo ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amedondosha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu zikoje?
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni ya yes, mpaka mwishoni mwa msimu. Yeah.